Jambo mtazamaji, popote pale unapotutazama, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo kwenye kipindi hiki jioni hii ndani ya Sayare TV. Naitwa Mchungaji Ken Rono kutoka kanisa la United Pentecostal Evangelistic Crusades UPEC, sehemu za Kesses. Geuka nami kwenye kitabu cha Yakobo sura ni ya 5 mstari ni wa 7 hadi 11. Biblia inaniambia ya kwamba kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo na dhamani, uvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa neno lako. Bwana, ninapoifafanua neno hili, naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akaweze kunisaidia nikaweze kuieleza jinsi pasavyo. Utubariki mwishoni mwa mambo yote, na Bwana tutalitukuza jina lako. Ubarikiwe, ushukuriwe milele, maana tuomba kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mpendwa, anataka kuzungumza kuhusu kitu inaitwa uvumilivu. Biblia imetuambia ama imetuonyesha mfano ya mkulima ambaye yeye anapanda mahindi ama anapanda mimea zake, alafu anasubiri, anangojea, anavumilia, inapata mvua ya kwanza, inapata ya pili, anangojea mpaka inawadia wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno unapofika, yeye atasherekea kwa ajili amengojea ama amevumilia vya kutosha. Wapendwa, huwa najiuliza mara ngapi sisi tunaficha mbegu ndani ya mchanga na hatujui ni nini ambacho kinafanyika. Bwana anatusaidia katika hali hiyo. Huwa tunaamini ya kwamba hii mahindi yenye nimeificha hapa itaanza kuota, ianze kumea, ianze kuchanua na mwishoni niweze kuvuna matunda. Ninataka nikwambia mpendwa ya kwamba wakati wewe unangojea huwa unavumilia hata inapowadia wakati wa mavuno. Hata kama utaumwa na njaa na tayari umepanda mbegu, huwezi enda kwa shamba ukaanza kuzitoa, ukaanza kula. Hata kama matatizo yamekuwa mengi kiasi gani, lakini tayari umeyaficha kwenye mchanga, hautaenda kuyatoa eti kwamba ikusaidie kwa leo. Lakini vya Mungu sisi tunatarajia tu uombe leo, Mungu asababishe muujiza, kesho yake tu unafurahia. Mpendwa, mambo yote yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kungojea. Kuna kipindi cha kusubiri, na kila ambacho unakingojea kwa muda, wakati inafika hapo utasherekea, hapo utafurahia. Ikanikumbusha hadithi hii tu, japokuwa ni kama hekaya tu, ya kwamba kulikuwa na ndovu na mbwa walikuwa wanazungumza wakati moja. Walichukua mimba kwa wakati moja, na baada ya kipindi kifupi yule mbwa kajifungua watoto wake karibu 10. Kidogo tena akachukua mimba ingine, akazaa wengine 8. Akakaka tena akachukua mimba. Siku moja akakutana na ndovu, akamuuliza ndovu, tangia wewe siku ile tuliachana uko na watoto wangapi? Ndovu akamwambia, ile mimba yenye nilikuchukua siku ile bado sijazaa mpaka leo. Akamwambia, na mimi nina serikali nzima. Ya kwanza nilizaa 8, nikarudia nimepata 10, sijui nimepata wangapi. Na mbona wewe umekaa sana? Ndovu akamwambia, wako kwa sababu unazaazaa kila mara hawana dhamana. Lakini mimi siku nitakapopata, hata wazungu kutoka Marekani watakuja waione. Utasukia mtu hata amelipia tikiti ya ndege kuja kuona mtoto wa ndovu. Lakini hata leo wazae 100 kwa kijiji, Hakuna mtu anajuanga kwamba kwa jirani leo kwamepatikana papi. Mpendwa, nataka nikwambie kwa jina la Yesu ya kwamba kile kitu ambacho unakisubiri, wakati unapowadia wa mavuno, utafurahia mpendwa. Kwa hivyo jifunze kuwa na subira. Mbona upoteze malengo yako? Mbona upoteze your destiny kwa sababu tu ya kitu kidogo? Mpendwa, unahitaji kuvumilia. Unahitaji kustahimili yote ambayo utakumbana nayo katika njia hii. Tumeambiwa mfano ya Ayubu, mstari wa 11. Tukaambiwa ya kwamba Ayubu kama hangevumilia, maybe hatungekuwa na kitabu cha Ayubu kwenye Biblia. Lakini kwa sababu alivumilia yote, alipoteza mali, akapoteza watoto, akapoteza kila kitu, mpaka hata mke wake akamwambia kwamba mbona hata usilani Mungu. Lakini akamwambia wewe toka, unakaa kama mwanamke mpumbavu tu. Akajua msimamo na akavumilia. Na hiyo kuvumilia ndio ilisababisha Ayubu mwisho wake ulikuwa wa furaha. Alikuja akapata yale yote aliyoyapoteza maradufu, hata zaidi. Mpendwa, nataka nikwambie, wakati unavumilia, mwishoni utavuna, utafurahia mazuri ambayo Bwana anaenda kusababisha katika maisha yako. Kwa hivyo nataka nikwambie, wakati unaposubiri, ngojea ama tumainia wakati wa Mungu. Trust God's timing. Ngojea wakati wa Mungu. Hatutaweza kulazimisha kwamba kipindi cha kusubiri iwe fupi. Hapana, we cannot abort. Ile kitu ambayo inafaa ibebwe miezi 9, ibebwe miezi 9. Ikiwadia wakati wa kuzaliwa itatoka. Lakini wewe unataka kubeba mimba, kesho yake unataka kutoa. Eti kwa sababu unaona ni kama imekuwa mzigo, umebebana nayo sana. Nimebeba nayo miezi 3, wacha tu nikaitoe. Katika kipindi hicho mpendwa, wakati unazidi kusubiri wakati wa Bwana, endelea kumtumikia Bwana. Endelea kungoja sana. Ujue wakati wa kuja kwa bwana harusi ni lini. Wewe subiri ukiwa unamngojea Bwana. Kaa macho, kaa rada, kaa vizuri. Haujui utapatikana wakati upi. Halafu unataka nikwambie, wakati unapoendelea kusubiri, ninajua ya kwamba changamoto zitakuja, lakini zisichukue tu kwa wepesi. Ujue ya kwamba hizi tu ni maandalizi ya kesho. Nataka nikwambie kwamba wakati pia wa kubeba mimba, kuna wakati mambo inakuwa uchungu. Kuna wakati mambo inakuwa kali. Kuna wakati inakukataza hata kukula. Mwingine ni kutapika non-stop. Lakini mwacha nikwambie, wacha kuchukulia haya na kusema kwamba heri nikatisha safari hii. Hapana, kuna mazuri inakungojea. Kuna mfalme anakuja, na mfalme hakujangi kwa wepesi. Mfalme anakujanga na huwa safari yake anapoanza inasikika kweli huyu ni mfalme amekuja. Kwa sababu mama anaanza kuhangaika since day one mpaka miezi 9 ishe. Na wakati anafika pia, wakati mwingine pia anakuhangaisha, lakini mwishoni kuna mazuri mbele. Kwa hivyo wakati unapitia hali hiyo, mpatie Bwana, peleka hizo shida kwa Bwana. Umwambie Bwana, ninakupa matatizo haya ukaweze kuyashughulikia. Unahitaji kusubiri. Jambo la nne, ninataka nikuambie kwamba yote haya unayo yangojea, ujue ya kwamba unasubiri kwa utukufu wa Bwana. Bwana anaenda kukusaidia. Bwana atakufanikisha. Kuna watu ambao walingojea sana katika Biblia. Tunakuta mtu kama Ana alikashifiwa na mke mwenza, alijaribu kumkejeli, alijaribu kumwambia lolote lile aliloambiwa, lakini aliendelea kusubiri wakati wa Bwana. Elkana alijaribu kumwambia kwamba wao, unaona hata mimi, hata hii vile mapenzi ninayokupa inashinda hata ya watoto. Anamwambia ndio, ninajua, lakini Bwana, ninajua unaenda kunibariki, ninangoja huo wakati wako. Na hatimaye Samueli alifika. Hatimaye Samueli alifika. Kuna watu ambao walingojea kama kina Ibrahimu. Alipata habari na akangoja zaidi ya miaka 16 ndiposa mtoto afike. Kiambiwa kuna mtoto wa ahadi anakuja, utakuwa baba wa mataifa. Anajiuliza kivipi? Akaona, akangojea, akaona hii ni kama haifiki, akamwambia mpaka mke wake akamwambia, si umchukue huyu mchakazi wangu.
Anisaidia kukuzalia. Mungu akamwambia, hata kama umefanya mambo hayo, bado mimi ninataka yenye itatoka kwa huyu mke wako mwenye anakaa mfu. Mpendwa, subiri, jifunze kusubiri, jifunze kungojea, jifunze kungojea, na bila shaka Bwana atakubariki. Bwana atakuletea kwa wakati ambao umefika. Nimesema kuhusu ya Ayubu. Ayubu alingojea, alivumilia, na mwishoni yeye alifurahia. Kuna mtu kama Daudi alitiwa mafuta akiwa kijana mdogo, lakini hakukuwa mfalme instantly, alingojea mpaka ukafika wakati wake. Walijaribu kumpiga vita, walijaribu kumtafuta, na ilikuwa na advantages mingi, alikuwa na disadvantages mingi, mambo mengi machungu aliyoyapitia. Baada ya kumuua Goliathi, alikuwa na changamoto nyingi, lakini mwishoni aliweza kufaulu kuingia katika kiti cha enzi cha ufalme wa Israeli. Kwa hivyo nataka nikuhimize mpendwa, ya kwamba unapokuwa na subira, unapokuwa na uvumilivu, mwishoni utaipokea. Hata Mswahili akasema, mvumilivu hula mbivu, hali mbichi. Mpendwa, jifunze kungojea, jifunze kusubiri, jifunze kustahimili yote ambayo unayapitia. Kama mkulima, sisi huku Uasin Gishu, sisi ni wapandaji wa mahindi. Tunapanda mahindi na tunangojea. Wakati mwingine jua inakuwa kali na tayari tu mahindi ndiyo yameanza kuota, lakini hatukati tamaa. Inawadia wakati ambao mvua inakuja, inakuja, ina boost, zinakuja. Wakati mwingine zimeanza kuchanua maua, ndio hiyo mvua ya mawe inakuja inapiga, lakini bado hatukati tamaa. Tunaendelea kusubiri na kungojea. Lakini ukifika wakati wa mavuno, kila mtu anatabasamu, kila mtu anafurahi kwa sababu anaona kile nilichokingojea ndio hii matunda yake. Kwa hivyo nataka nikuhimiza mpendwa, ya kwamba kuna matunda mazuri wakati tunajifunza kuvumilia, wakati tunakuwa na subira, wakati tunajifunza kungojea, Bwana atatujalia. Tusikuwe watu wa kukata tamaa kwa haraka, tusikuwe watu wa kuvunjika moyo kwa haraka. Wengine hata wameingia marriages wakiwa watoto wadogo kwa sababu wamekosa uvumilivu, wamekosa kungojea. Wanaona, ai, kama fulani naye alioleka, hata mimi naweza qualify. Wengine wameona kwa sababu ya utajiri ya mtu fulani, anaona sitangojea, heri nichukuliwe na huyu kwa sababu ya upendo anaojaribu kunyonyesha. Tumeona juzi kwa vyombo vya habari vitu vya aibu vilivyotokea nchini. Sitaki kuyazungumzia kwa leo, lakini tuwe na uvumilivu wapendwa. Wakati wetu ukifika, Bwana atatujalia mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa mtazamaji wangu ambaye Bwana ameweza kulifuatilia kipindi hiki. Najua ya kwamba kuna hali nyingi, hali ngumu ambayo watu wako wanapitia. Wengine wamekata tamaa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya changamoto nyingi wanazopitia. Lakini Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kuwatia nguvu mpya, wakaweze kuwa na ustahimilifu, wakazidi kusubiri wakati wako. Wabariki watumishi wako Bwana, wanapozidi kufuatilia, wanapozidi kungojea yale ambayo umeandaa kwa ajili ya maisha yao. Asante maana umetuambia kwamba wakati wako unapowadia, Bwana utatujalia na utatupa yote ambayo tumeyangojea. Asante maana unatubariki na unatuongoza kwa hali zote. Asante maana hatutabakia vile tena. Bwana utubariki na utuongoze, maana tuwaomba kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naitwa Mchungaji Ken Rono, nikikutakia kila laheri. Bwana akubariki.